Machozi ya furaha kabisa, na wamestahili kwa kweli, na hata ambao mmeshiriki pia mna kila sababu ya kuwapongeza kwa sababu wamefanya kitu kizuri sana, na jina lao kubwa Kristo. Oh, wow, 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 wow. Hao ndio washindi nambari 1. Asanteni majaji, tunawashukuru sana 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 kwa kazi nzuri.
Kwa hiyo Boniface Magupa, ni vizuri tukaongea jambo hili wakati Yesu bado amemleta kuhani Musa hapa duniani.
Yes. Naam. Ni kweli kabisa.
Baba, hili jambo litaandikwa
kwenye historia.
Kila mtu ataandika anavyolitaka, hatumzuii.
Yes.
Isipokuwa tu atakayeandika vibaya atakutana na mkono wa Yesu wa kuhani Musa.
ndio Yes.
Unaweza kutazama kwenye skrini yako sasa hapo.
Ndio, ndio, ndio.
Gari namba EBJ. Haleluya.
Amen.
Hawa ndo Kristo Kwaya jamani. Sawa. Mama Kristo Kwaya. Nimepata habari bwana, siku ile mlikuwa kuna sare mlitakiwa kuvaa. Ilichelewa. Nasikia ilichelewa bwana.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ujue kwenye jambo zuri hakukosi kuwa na kasoro kasoro.
Okay.
Lakini haikuwa shida kwa sababu unajua unapokuwa umeweka akiba kwamba hiki kikikosekana ninacho hiki.
Ndio.
Kwa hiyo sio shida sana, si kwetu tuliona sawa tu kwa sababu tayari lile vazi lingine tunalo tukatinga.
Wow.
Na vile vile tukalipuka kama kawaida yetu.
Wow, safi sana. Okay. Natamani kuweza kujua baada ya kutangazwa kuwa washindi wa kwanza, kwanza mlijua kwamba mtakuwa washindi?
Kujua hilo tulikuwa tunajua kwa sababu yani niseme vilikuwa ni vitu ambavyo viko tayari ndani ya uwezo wetu, kwa sababu tayari sisi yani kwanza maandalizi yetu makubwa ni maombi.
Sawa sawa.
Kama tunavyosema silaha zetu maombi.
Ndio.
Silaha zetu na uvumilivu pia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi yani kimaombi tulikuwa tu tunamwambia Yesu. Yani wewe ina maana kucheza kwetu pale sisi hatukuwa tunacheza sisi.
Okay.
Yesu mwenyewe ndo aliyekuwa anatuwezesha.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hatukuwa na mashaka kuhusu hilo, na ndio maana yani hatukuwa na pressure yoyote.
Tulia.
Tulitulia.
Okay, majina yakatangazwa, nyinyi ndio mkawa washindi wa kwanza. Mlijisikiaje?
Tulijisikia furaha kwa sababu unapokuwa umeshinda kitu lazima ushangilie.
Okay.
Tukawa na furaha, tukawa tuna amani kwa sababu sisi tulichokuwa tumeenda nacho pale ni kwenda kufanya huduma kama ibada tunavyofanya, lakini Yesu mwenyewe akaona kwamba tunastahili.
Okay.
Akatuweka namba 1.
Sawa, hongereni sana kwa hilo.
Amina.
Wow. Gari kama gari, Kristo Kwaya wameweza kulichukua na kuingia mwaka 2023 kwa kishindo kikubwa sana. Gari lipo?
Gari lipo, litaenda wapi tena?
Tayari.
Yeah.
Na azima wa wenzenu?
Bado hatujalifanyia uzinduzi.
Okay.
Ili lianze kufanya kazi rasmi sasa. Lakini tunapanga kuwa na sherehe kuhusu hilo gari na kulizindua sasa lianze kazi rasmi.
Wow.
Yes.
Nimeipenda sana hiyo. Wow. Inapendeza kuweza kuwafahamu Kristo Kwaya. Kiukweli muda wote wao wako na shangwe, wako na vibe la kutosha. Kwa hiyo tuendelee kuwakumbatia vyema sana na kuendelea kuwapenda zaidi kwa sababu ya kile ambacho wanakifanya. Navyofahamu kwenye kwaya kunakuwa kuna uongozi. Tumesikia kuna walimu, kuna msimamizi hapa. Hebu sasa tupe ile mtiririko mzima wa uongozi wenu ukoje?
Amina. Walimu wapo.
Ndio, unaweza kuwataja majina yao?
Na yuko Godfrey pamoja na Bryson.
Okay. Ndio.
Baada ya hao ni kama alivyojitambulisha kaka mmoja Tolu hapa, anaitwa Arnold.
Paul mwenyewe teacher. Arnold.
Huyo ndo anafuatia baada ya hao. Na baada ya hapo kuna uongozi ambao wako kwenye